الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Tunaendelea na darasa yetu ya kitabu تنوير المرأة المؤمنة بالأحاديث المنيرة من رسول هذه الأمة المطهرة لأبي محمد حسنو بن عامر بن قوة الجبال الزنزاني حفظه الله تعالى. Na darasa iliyomalizika tulimaliza babu shuhudi lhaidhi alaidaini wa da'wati lmuslimin wayatazilna almusalla. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi jalla jalaluhu tunaingia katika mlango unaosema babu ma yujibu lghusla, mlango wa yale ambayo yenye kuwajibisha kukoga, mlango wa yale ambayo yenye kuwajibisha kukoga, ambapo ni mlango ulikuwa muhimu sana. Mlango huu unafungamana vile vile na wanandoa, mwanamke akiwemo katika ndoa na mambo ambayo yanamlazimu ayafahamu kwamba akimtokezea inamwajibikia kukoga. Kadhalika mwanamume vile vile yanapotokezea mambo yeye yanamlazimu ajue mambo hayo ili akimtokezea ajue kwamba amewajibika kukoga. Na pia walikuwa hawapo katika ndoa, ikiwatokezea mambo hayo basi wanawezekana wafahamu kwamba hayo inawalazimu kwamba wakoge kesho inawajibika. Hadithi ambayo alianza nayo mtunza kitabu hafidhahullahu taala ni hadithi nambari 141, mtiririko wa nambari za hadithi tangu mwanzo wa kitabu kilipoanza. An Ummi Salama ummi lmuminin, kutoka kwa Ummi Salama ummi lmuminin, mama wa waumini, radiyallahu anha qalat, amesema jaat Ummu Sulaim, amekuja Ummu Sulaim mraatu Abi Talha, huyu ni mke wa Abu Talha, na kisa chake ni maarufu, kisa cha mke wa Abu Talha na Abu Talha ni kisa ambacho kilikuwa maarufu. Bibi huyu ameolewa kwa mahari ya kutaka mume wake asilimu. Ummu Sulaim ameolewa na Abu Talha. Abu Talha alikuwa ni mtu ambaye alikuwa kafir, kwa hiyo akapendezeshewa akavutiwa na Ummu Sulaim. Akamwambia mimi nataka kuoe. Akamwambia hakuna kinachokuzuia mimi kwamba kunioa isipokuwa wewe ni mtu ambaye uko kafiri. Kwa hiyo ili uniwe mimi utakalo kusilimu, na ukisilimu hayo ndio itakuwa mahari yako. Akamwambia nani nipe habari hizo? Akamwambia nenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nenda kampe habari Mtume. Kwa hiyo Mtume baada ya kumuona ndo anakuja, Pia wale masahaba walimzunguka anakujieni Abu Talha hali ya kuwa ana nuru ya Uislamu, anakuja kusilimu Abu Talha. Yote hii inaonyesha ni muujiza. Ingelikuwa sasa hivi ingelikuwa watu wangesema yaani kabla hajafika jamani, piga simu anakuja kwa Abu Talha. Sio si kwamba hakuna mawasiliano, sababu ulimwengu wa sasa hivi ulimwengu wa fitna, mawasiliano yamejaa kila kona, lakini hakuna mambo hayo, bali Allah ndio ambaye alikuwa nini amemjulisha. Faqalat ya Rasul Allah, anasema jaat Ummu Sulaim imra'atu Abi Talha ila Rasulillah, alikuja Ummu Sulaim mke wa Abi Talha ila Rasulillah, kuja kwa Mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Faqalat, akasema ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, inna Allaha la yastahi min alhaqi, kwa hakika Allah haoni haya katika jambo la haki. Kwa hiyo ikiwa Mola wetu haoni haya katika jambo la haki, na mimi nakuuliza jambo hili, hal ala almar'ati min ghusli, je, ni juu ya mwanamke kukoga? Itamwajibikia juu yake josho kukoga? Idha hiya ihtalamat, pale ambapo atakapoota, ameota tendo la kijitu kizima, anafanya tendo la ndoa usingizini, vipi huyu mtu itamwajibikia kukoga? Faqala Rasulullah, akasema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, naam, ndiyo itamwajibikia kukoga. Idha ra'at almaa, atakapoona maji itamwajibikia kukoga pale ambapo atakapoona maji ya kutoka huyo mwanamke baada ya kuamka. Baada ya kuamka kujiangalia, akajiona kwamba ana balala, ana maji ameoana katika sehemu zake za siri. Fadhahikat Ummu Salama, akacheka Ummu Salama. Ummu Sulaimi mwingine na Ummu Salama mwingine ndo rawia alhadith, rawia alhadith, simefahamu Ummu lmuminin, akacheka baada ya kusikia jawabu hilo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqalat, akasema Ummu Salama, tahtalimu almar'atu, mwanamke anaota. Sababu wanawake wanatofautiana, wako ambao wengine wanaota, wengine hawaoti, au mtu anawezekana akaota akiamka vyote vimeshasahau. Faqalat, akasema tahtalimu almar'atu, mwanamke anaota. Faqala Rasulullah, akasema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa bima yushbihu alwalad, basi kwa kitu gani mtoto huwa anafanana na mama yake ikiwa kwamba mwanamke haoti, hana ndoto hizo, kitu gani kinachopelekea akafanana? Sababu hiyo ilikuwa imetosheleza kwamba mwanamke anaota. Katika baadhi ya riwaya akamwambia naam, mwanamke anaota kama vile ambavyo anaota mwanamume. Ndio maana kunatokezea mfanano baina ya mwanamke na mwanamume. Akhrajahu al-Bukhari, hadithi amesimulia al-Imam al-Bukhari nambari ya hadithi 3328, Muslim na vile vile hadithi amesimulia al-Imam Muslim nambari ya hadithi 313. Na pia baadhi ya riwaya zimekuja akauliza huyu Umu Salama, hivi mwanamke bwana na yeye anakuwa anaota akaona maji? Tumefahamu? Ndio. Ndio akamwambia vipi sasa natokezea kufanana baina ya mwanamume na mwanamke, mtoto au mtoto kafanana na mama yake, sababu mwanamke anaota na anamwaga maji kama vile ambavyo anapoota mwanamume na anamwaga maji. Naam. Nambari ya hadithi 142, wa an Abi Huraira, kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah, amesema mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, idha jalasa baina shu'abiha al-arba'a, atakapokaa mwanamume baina shu'abiha al-arba'a, baina viungo vyake vinne huyo mwanamke, shu'abiha viungo vyake mwanamke, al-arba'a vinne,
Thumma jahadaha, kisha akamchosha, kwa maana akafanya ile tendo la ndoa mpaka akachoka yule mwanamke, akamchosha. Sio akajitahidi, akamchosha. Tumefahamu manake akalifanya ipasavyo tendo la ndoa, na ndoa inatakana jambo hilo alijue vizuri sana, mwanamume alijue vizuri tendo la ndoa, kadhalika mwanamke naye inatakana kwamba alifahamu vizuri kwa mujibu wa sheria ya Uislamu ambao ulikuwa umeelekeza. Kwa hiyo mwanamke atakana kuwa mafunzo na mwanamume naye atakana ayajue mafunzo ya kufanya tendo la ndoa. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu ikiwa upande mmoja katika pande mbili hizo zimeonyesha udhaifu, ima mwanamume ameonyesha udhaifu, hana ufanisi mzuri katika tendo la ndoa, basi zimetokezea chuki kwa mwanamke, kutokezea hali fulani kwa mwanamke ndani ya mume wake. Kadhalika mwanamke naye akiwa hana ufanisi, kutokezea hali fulani kwa mwanamume. Alhasil kwamba kila mmoja katika hawa wawili walifahamu tendo la ndoa kwa mujibu wa sheria ya Uislamu ilivyokuwa umefahamisha. Thumma jahadaha, kisha akamchosha, kwa maana mwanamume akajitahidi kukidhia matamanio yake mwanamke mpaka akamfikisha mahala ambapo palikuwa pazuri katika lile tendo la ndoa, na zikakutana zile sehemu za siri, sehemu ya siri ya mwanamke na sehemu ya siri ya mwanamume. Fakad wajaba alghuslu, hapo inakuwa kwa hakika kumewajibika josho. Imewajibika josho kwa nani? Kwa wote wawili, mwanamke imemwajibikia josho, kadhalika mwanamume naye imemwajibikia josho. Hadithi akhrajahu al-Bukhari, hadithi amesimulia al-Imam al-Bukhari nambari ya hadithi 261, wa Muslim, na vile vile hadithi amesimulia al-Imam Muslim nambari ya hadithi 348. Hadithi nambari 143, wa an Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, an Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha. Kwa maana Abu Musa al-Ash'ari anapokea hadithi kutoka nani? Kwa Aisha. Yeye ni sahaba Abu Musa al-Ash'ari, lakini vile vile anapokea hadithi kutoka kwa nani? Kwa sahaba, tena mwanamke. Kwa hiyo mwanamke amesoma kutoka kwa nani? Kwa mwanamke. Lakini mwanamke ni mke wa nani? Wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Qala, amesema, qala Rasulullah, amesema mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, idha jalasa baina shu'abiha al-arba, atakapokaa mwanamume baina shu'abiha al-arba, baina ya viungo vyake vinne mwanamke, kwa maana mwanamume akakaa baina ya viungo vyake vinne huyo mwanamke, viungo vyake vinne. Na hii ni moja katika staili, lakini zipo vile vile staili nyingine ambazo Uislamu umefahamisha na masahaba pia zimepokelewa athari kutoka kwa wao kwamba zilikuwa zikitumika hizo na zote, kwa maana mtu akusudie ile sehemu ambayo ilikuwa imefariki imehalalishwa na Uislamu. Wamasa alkhitamu alkhitan, na ikagusa khitani, ikagusa khitani nyingine, kwa maana khitani ni kinaya ya sehemu ya siri ya mwanamume, ikagusa sehemu ya siri ya mwanamke, yaani sehemu ya siri ya mwanamume ikagusa sehemu ya siri ya mwanamke, ya mwanamume ikagusa sehemu ya siri ya mwanamke. Fakad wajaba alghuslu, hapo inakuwa limekwisha kuwajibika josho. Kwa maana sehemu ya siri ya mwanamke ikagusana na sehemu ya siri ya mwanamume, josho tayari shawajibika. Hata ikiwa kwamba lam yunzil, hakuteremsha mbegu mwanamume wala mwanamke hakutoka na mbegu, lakini ikiwa kwamba amehusisha, ameingiza sehemu yake ya siri katika sehemu ya siri ya mwanamke, josho lishawajibika kwa wote wawili. Amekushusha, lakini hata kama hujashusha hizo mbegu, basi josho tayari limeshawajibikia, inakulazimu kwamba kukoga. Wengine wanaona kama tunakuja matusi hivi. Sio matusi, yaani hapo tunasoma sisi. Kwa hiyo huu mlango lazima kwamba pia tuelewe kinachofungamana na huu mlango. Hakuna matusi hata mamoja hapo ambayo yalikuwa tunasema. Hivi wengine wanaona kuna leo mlango uko hivi.
Mlango uko hivyo. Haya, tunaendelea mbele. Alhadith, kwa maana kamil alhaditha, inaendelea hadithi inaendelea, kwa maana ikamilisha. Akhrajahu Muslim, hadithi ya Imam Muslim nambari hadithi 349 wa ghayruhu wengine. وعنها أيضا قالت، أتوكي عائشة رضي الله عنها قالت: سئل رسول الله، aliulizwa mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam ani rajuli, kuhusiana na mwanamume yajidu albalala, ambaye amekuta nini majimaji, wala yakunu ihtilaman, wala hakumbuki ndoto, amelala amekuja juu amekuta umajimaji katika nini, katika ile sehemu yake ya siri, kukuta maji majimaji mengi, umefahamu, lakini hakumbuki kwamba yeye kama kuna ndoto aliota. Ala Mtume baada ya kutaja jambo hilo akasema, yaktasilu, atakoga huyo. Atafanya nini? Atakoga. Wa ani rajuli, kisha akaulizwa kuhusiana na mtu yara, anaona annahu qad ihtalama, kwamba yeye ameota ndoto ya kitu kizima, ameota ndoto yake kitu kizima, amekutana na mke wake usingizini, ameota ndoto hiyo, akafanya tendo mpaka mwisho. Baada ya kuota akafanya tendo usingizini, amka hajakuta maji yeye kabisa, wala yara balala, wala hajakuta maji maji, yani hajakuta ule unyevunyevu maji maji katika ile sehemu yake ya siri, kwa maana katika nguo zake zile. Qala, Mtume akasema, la ghusla alayhi, hakuna josho juu yake, kwa maana hatokoga huyo, hatokoga. Na sasa hivi kwamba kuna maisi haya ambayo imefungwa katika vyumba, kuna baadhi ya sehemu zinafungwa vyumba, si mbaya sana, lakini ndio watu wanatumia. Umefahamu? Na baadhi ya sehemu kuna hakuna budi kama hizi nchi ambazo ni joto kali, Saudia, Dubai, Yemen na nchi nyinginezo ambazo joto lake ni kali sana. Hakuna budi, kwa sababu ukilala bila AC hulali chumbani. Umeelewa? Hicho kifeni pia kinazidiwa, lazima upate AC. Sasa AC nazo unaweza ukaota wewe usingizini unakamka kisha kausha kabisa AC. Umefahamu? AC kwa nini? Kisha kausha kabisa. Sasa unakumbuka hivyo, maana mmoja aliuliza swali hilo. Kama unakumbuka hivyo, basi unatakikana ufanye nini? Ukoge. Hapana, nakumbuka. Sababu kuna watu wengine ile dhakira yao, kumbukumbu yao ni nzuri, wanakumbuka kwamba mtu aliota. Sasa anaona kwamba mimi hapa mbegu zimetoka. Ukishakujua hivyo, basi nenda kufanya nini? Akoge. Usitegemee kwamba lazima uone yale maji maji. Hadithi hii inafanana na ile ambayo mtu ambaye yuko katika swala akaona kama kuna kitu kimfanya kimtoka, umefahamu? Yaani kwamba Mtume kuna hadithi moja kwambia usitoke katika swala mpaka usikie sauti. Umefahamu? Haina maana kwamba usikie sauti. Umefahamu? Kwa maana wewe uwe na yakini kwamba mimi hapa nimehuduthi. Kuwa na yakini kwamba umehuduthi, inawezekana utoke lakini huku tena uje ingie katika swala upya, sababu tayari udhu ushakutoka. Ile yakini yako ile yakini. Sasa hii hadithi nayo hivi hivi kwamba baadhi ya wakati ukalala katika maeneo mtu anaweza kaota akamwaga ile mbegu, lakini kukawa kuna vitu wewe uko usingizini, wakati zinakupiga vile kama feni au AC zikakausha ile sehemu, yaani ukaona kwamba hakuna hata alama haipo. Basi ikiwa una yakini kwamba mimi nimeota na nilimwaga mbegu toka, basi inawezekana kwamba ufanye nini? Sasa lakini usingizini, lakini ukija machoni hakuna. Ikiwa na yakini hiyo, na bila shaka yakini yako itaambatana zaidi na kuna viashiria utaviona. Hivyo viashiria katika nguo yako utakapoviona, basi Itakusababisha wewe ujue kwamba hapa mimi nifanye kitu fulani, kwa sababu hata harufu yake yale maji yana harufu yake maalumu, pia viashiria hivyo vitajulisha kwamba hapa kweli mimi nimefanya nini, hapa nimemwaga mbegu. Kwa hiyo ukishakujua kwamba mwaga mbegu, basi nenda kakoge, sikae kweli. Faqalat Ummu Sulaim, Ummu Sulaim akasema, hal ala almar'ati tara dhalika ghuslu, je, yule mwanamke anaona hivyo kwa mjosho? Qala naam, sema ndio. Innama nisau shaqaiqu rijali, kwa hakika wanawake ni ndugu wa wanaume. Hii kipande cha mwisho kinaingia katika kila hukumu, isipokuwa mambo ambayo yalikuja yakavua, yaani yakavuliwa mambo hayo. Innama nisau shaqaiqu rijali. Tumefahamu. Sasa kuuliza vipi sasa, kwani kuna tofauti baina swala mwanamke na swala mwanamume? Kama madhehebu ya Kishafi wengi wanafarikisha katika kusujudu na rukuu na baadhi ya sehemu kwamba mwanamke atajibana kidogo, hajajitanua kidogo, akaleta tofauti tofauti na vitafsiri. Hakuna tofauti baina ya mwanamume na nani na mwanamke swala katika swala. Kwa sababu gani? Innama nisau shaqaiqu rijal, wanawake ni ndugu wa wanawake wa wanaume, maanake kuchukua katika hukumu, tumefahamu katika zile hukumu zilizokuja ambazo ndani yake ambazo kwamba haya yanawahusu wanaume peke yao au haya yanawahusu wanawake peke yao. Kwa hiyo hadithi inakusanya wote. Akhrajahu Abu Daud, hadithi amesimulia Imamu Abu Daud nambari ya hadithi 236, wa Tirmidhi, na vile vile hadithi amesimulia Imamu Tirmidhi nambari ya hadithi 113, wa Ibn Majah, na vile vile hadithi amesimulia Ibn Majah nambari ya hadithi 612, wasahahu Al-Albani, na hadithi ameisahihisha Sheikh Al-Albani nambari ya hadithi 113 fi sahihi Tirmidhi, katika sahihi Tirmidhi. Naam. Hadithi inafuata nambari 145, an Anas ibn Malik, kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, anna Umma Sulaim sa'alat an-nabiy, hakika Ummu Sulaim alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam anil mar'ati, kuhusiana na mwanamke, tara fil manam, anayeona ndani ya usingizi, ayara arrajul, yale ambayo anayaona mwanamume. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam laha, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia huyo Ummu Sulaim, ya Umma Sulaim, ewe Ummu Sulaim, idha ra'at dhalika almar'atu, atakapoona hivyo mwanamke, faltaghtasil, basi na akoge huyo mwanamke. Qalat Ummu Salama, Ummu Salama akasema, wastahyaitu min dhalika, na mimi nikaona haya katika jambo hilo. Wayakunu dhalika ya Rasul Allah, yani Ummu Salama akasema wastahyaitu min dhalika, na nikaona haya katika jambo hilo. Wayakunu dhalika ya Rasul Allah, na inakuwa hivyo ewe Mtume wa Allah. Jumla i'tiradhia sio ya Ummu Salama, bali ya nani? Ya Ummu Sulaim. Maanake Ummu Sulaim akaona haya jambo hilo, lakini Mtume nani? Ummu Salama Ummu al-Mu'minin akaliuliza jambo hilo. Sio umefahamu? Jumla i'tiradhia maanake sentence iliyokuja itakuwa mstari mwanzo mpaka mstari jingine. Hayo maneno ya Ummu Sulaim rawiyatul hadith. Kwa hiyo yeye anasema nikaona haya jambo hilo, lakini Ummu Salama akaliuliza swali hilo. Qala na'am, akasema ndiyo, inakuwa hivyo. Baadaye Mtume akatoa faida ya ziada ambayo ni muhimu sana faida. Akasema ma'u rajuli ghalidhun, maji ya mwanamume yanakuwa ni mazito, abyad, tena yanakuwa ni meupe. Wa ma'u almar'ati, na maji ya mwanamke raqiqun, ni mepesi malaini, kisha yanakuwa asfar, yana manjano manjano. Maji ya mwanamume yanakuwa ni mazito na kisha yanakuwa ni meupe. Wa ma'u almar'ati, na maji ya mwanamke raqiqun, yanakuwa ni mepesi na kisha asfar, yanakuwa Yana manjano manjano. Na ukiangalia utakuta kwamba hizo hali alizoeleza Mtume ziko kama ambavyo alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ayyuhuma sabaqa, na yoyote ambayo itakayotangulia hapo, yoyote yatakayotangulia katika hapo, au ala au yakawa juu kuyashinda maji mengine, kana min shabahu, hiyo kupitia maji hayo yalikuwa imetangulia au yalikuwa juu, ndiyo inapatikana nini? Mfanano. Kule katika sekula tunasema kuna X na Y. Umefahamu? X ni mbegu ya mwanamke na Y ni mbegu ya mwanamume. Kwa hiyo ikiungana X na X, hapo anatokezea mwanamume, sio mwanamke, sio? Na ikiwa Y imetangulia, basi Y hapo anakuja mwanamume. Hayo ashazungumza zamani. Hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshazungumza zamani hizo X na Y, manake unajua kwenye sekula kuna utata sana. Kule kwenye hesabu unakuta ile X au Y, huku na kwa X ikitangulia. Haya ndio akhrajahu Muslim, hadithi amesimulia Imam Muslim nambari ya hadithi 311, wa Ibn Hibban, na vile vile amesimulia Ibn Hibban nambari ya hadithi 6184, wa ghairuhuma, na wengineo wamesimulia. Babu taakidi istihbabi alwudhui liman arada al-akla washurba wanauma wa huwa junub. Mlango unazungumzia taakidi istihbabi alwudhui, mlango unazungumzia kutiliwa mkazo pendekezo na kutia udhu liman arada al-akla, kwa yule ambaye anataka kula, washurba na kunywa, wanauma na kulala, wa huwa junubun, na hali ambayo yeye ana nini? Ana janaba. Ni masala muhimu sana kwa watu wa ndoa. Hadithi ambayo mtunzi wa kitabu hafidhahu Llahu taala Abu Muhammad alianza nayo katika kitabu chake hichi Tanwir al-Mar'a ni hadithi nambari 146. An Abdillah ibn Umar, kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, istaftaha Umar an-Nabiy, Umar alikwenda kutaka fatwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema ayanamu ahaduna, hivi kweli ya Rasulullah analala mmoja wetu wa huwa junubu, na hali ya kuwa na janaba? Maana anaweza kulala mmoja wetu na hali ya kuwa na janaba? Ndio maana ndio. Qala na'am, Mtume akasema ndiyo, lakini idha tawaddaa, pale atakapotia udhu. Kwa hiyo mtu akiwa na janaba basi inapendezeshwa kwamba nini, anatia udhu. Ikiwa anaona kwamba baridi na vitu kama hivyo, sio dua zake, basi akilala atakuwa amekosa kile pendekezo, lakini hakuna kosa juu yake kwamba akiwa hajafanya hivyo kwamba kuna makosa, lakini inapendezeshwa afanye hivyo. Na hiyo kutia udhu, baada ya hapo kwenda kutia udhu waweza kuonyesha zaidi tena, au unaweza kurejea tena kufanya tendo la ndoa, sababu inafanya kiwiliwili kuwe na nashati zaidi. Kutia udhu inafanya na nashati, lakini yaani pande zote mbili, nafsi ya mwanamke na mwanamume wote wana nashati. Sio kama una nashati mtu mmoja na mwingine kishachoka kisha baadaye kwa hakuna ufanisi. Umefahamu? Hakuna ufanisi, itakuwa 0-1, hakuna ufanisi. Mmoja anataka, mmoja hakuna utendaji. Kwa hiyo hali zote ziwe sawa. Maanake mwanamke yeye anahitaji tengezo, bado hajafika mahala, wewe mwanamke ushafika katika jiundo cha mbele na Allah katika uzuri wa jambo kwa mwanamume usifike mwanzo, afike mwanzo mwanamke, umefahamu, kisha wewe ufike mwisho, ndio uzuri wa jambo. Sasa sana, kwa sababu wengine watu wadogo. Naam. Akhrajahu Bukhari, hadithi ya Msisia Imam Bukhari nambari ya hadithi 286, walafdhu lahu, na lafdhu la hadithi la wa Muslim, na vile vile hadithi ya Msisia Imam Muslim nambari ya hadithi 306.
Hadithi inayofuata ya 147, وعن عائشة رضي الله عنها، kutoka kwa Aisha radhiallahu anha qalat, amesema kana nabii, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha arada yanam, anapotaka kulala, wa huwa junubun, hali ya kuwa yeye ana janaba, ghasala farjahu, ukosha ule utupu wake, yaani ile sehemu yake ya siri kuikosha, safisha vizuri. Watawadda lisalati, na kutia udhu kwa ajili ya swala, kisha anafanya nini? Kisha analala. Akhrajahu Bukhari, hadithi ya Imam Bukhari, habari hadithi 288. Walafdhu lahu, na tamko lokuja hapo lake wa Muslim, na vile vile amesimulia Imam Muslim hadithi hiyo nambari hadithi 305. Wa anha aidan, kutoka kwake yeye Aisha radhiallahu anha qalat, amesema kana Rasulullah, alikuwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, idha kana junuban, anapokuwa na janaba, fa arada an yaakula, akataka kulala, au yanama, au akataka, fa arada an yaakula, akataka kula, au yanama, au akataka kulala. Umefahamu? Yani akataka kula Mtume sallallahu alaihi wasallam, au akataka kulala, tawaddaa, hutia udhu, wudhuahu lissalah, ule udhu wake ambao alikuwa anatia kwa ajili ya swala, kama vile ambavyo hutia kwa ajili ya swala na pia udhu wake kamili, kisha kama kuna chakula ndo anakula, au kama anataka kulala analala. Akhrajahu Bukhari, hadithi ya Imam Bukhari bali hadithi 288. Wa Muslim, na vile vile amesimulia Imam Muslim nambari hadithi 305 kama ambavyo ilivyo hadithi ya juu, kwa maana imekuja ukiangalia ukienda katika Sahihi Bukhari utakuta yani pale imeandikwa kwa riwaya imekuja, ukiangalia katika Sahihi Bukhari utakuta. Simefahamu. Naweza kujiuliza mbona nambari hiyo ndio hata katika Sahihi Muslim unaweza kuta hadithi imeletwa kwa kisha baada ya hapo kisha kaja katika kaja riwaya nyingine. Simefahamu. Sasa ni watu hadithi wanafahamu hivi, naelewa watu wasoma masala hadithi wanafahamu hivi hadithi ile ile, lakini imekuja katika riwaya hii kaja riwaya nyingine, lakini mwisho inaishia kwa sababu yule yule. Ukienda katika Sahih Bukhari, Sahih Muslim utakuta hivyo. Hadithi nambari 149. وعنها أيضا kutoka vile vile qalat kana Rasulullah, alikuwa mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam, idha arada an yanama, anapotaka kulala, huwa junubun, na hali ya kuwa yeye ana janaba, tawaddaa, hutia udhu. Wa idha arada an yakula, anapotaka kula, au yashraba, au kunywa, wa huwa junubun, na hali ya kuwa yeye ana janaba, ghasala yadayhi, tosha mikono yake, thumma yaakul, kisha anakula. Kwa maana pia unaweza kuosha mikono tu, kisha kwa nini ukala au kala au thumma yaakul, kisha anakula, au yashraba. Akhrajahu Nasai, wa hadithi amesimulia Imam Nasai habari hadithi 257. Wallafdhu lahu, na tamko lake yeye. Wa Abu Daud, na vile vile amesimulia Imam Abu Daud nambari hadithi 222. Wa Ibn Majah, na vile vile hadithi amesimulia Ibn Majah nambari hadithi 584. وغيره وغيره vile vile amesimulia hadithi wasahahu Al-Albani, hadithi amesahihisha Sheikh Al-Albani nambari hadithi 257 fi Sahihi Nasai, katika Sahihi Nasai. Habari ya hadithi 160 ya hadithi wa Abdullah bin Umar, kutoka kwa Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma qala, anasema dhakara Umar ibn Khattab, alitaja Umar ibn Khattab lirasulillahi, kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, annahu yusibuhu aljanabatu min al-layl, kwamba yeye linampata janaba usiku. Nifanyeje ya Rasulullah? Faqala lahu Rasulullah, akasema mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam kumwambia Umar bin Khattab. Yani maana ya hadithi kama hiyo imetangulia, ni hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia tawadda, yaudhu waqti dhakaraka, nakosha utupu wako, kwa maana ile sehemu yako ya siri. Thumma nam, kisha lala. Akhrajahu al-Bukhari, hadithi imesimulia al-Imam al-Bukhari nambari ya hadithi 290, wa Muslim na vile vile amesimulia Imam Muslim nambari ya hadithi 306, wa Ibn Hibban vile vile amesimulia Ibn Hibban hadithi hiyo nambari ya hadithi 1216. Baada ya kumaliza mlango huo, tunaingia babu wudhui, mlango unazungumzia udhu kabla naum, kabla ya kulala. Min adabi naumi lislami, ni miongoni mwa adabu za Kiislamu. Adabi naumi lislami ni miongoni mwa adabu za Kiislamu. Maanake ingekuwa hakuna hiyo adabu haijaegemezwa, tukasema min aladabi lislami, min aladabi lislami, lakini adabu tumefanyia iwafa katika naumi, lakini islamii inarudi katika adabu. Naam, asema babu alwudhui, mlango kuzungumzia udhu kabla naumi, kabla ya kulala. Min adabi naumi lislami, miongoni mwa adabu za kulala ya Kiislamu. An Baraa ibn Azib, kutoka Baraa ibn Azib radiyallahu anhu qala, qala an-nabiy, amesema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, idha ataita marja'aka, utakapokwenda katika malalo yako, fatawadda wudu'aka lis-salah, tia udhu udhu wako wa sala. Sasa mwingine anaweza ikiwa nao, je, nao tayari nao udhu, unafahamu? Kwa hiyo utasoma dua zako za kulala kisha utalala, kwa sababu ndio umelala japo na udhu, sisi tunafahamiana. Sasa lakini ikiwa kwamba umeenda kujisaidia, basi chukua udhu, ila kwamba mtu aogopee maji baridi kama hivyo, akahofia labda madhara, kila mmoja na ile baridi kwa kuchukua. Thumma taji ala shiqqika al-ayman, kisha angalia ubavu wako wa kulia. Thumma qul, kisha sema maneno haya, Allahumma aslamtu nafsi ilayka, ewe Allah, mimi nimeisalimisha nafsi yangu kwako wewe. Wajjahtu wajhi ilayka, na nimeuelekeza uso wangu kwako wewe. Wafawwadtu amri ilayka, na nimeegemeza jambo langu kwako wewe. Walja'tu dhahri ilayka, na nimeelekeza mgongo wangu kwako wewe. Raghbatan, kwa mapenzi, wa rahbatan, hali ya kuogopa, ilaika, kwa kuelekea kwako wewe. La malja, hakuna kukimbilia, wala manja, wala hakuna kuogopa, minka, kutoka na wewe, illa ilaika, manake minka nikawa kwamba mimi sikuhitaji wewe, illa ilaika, isipokuwa kwamba ni lazima mimi nikuelekee wewe. Allahumma, ewe Allah, amantu bikitabika alladhi anzalta, mimi nimeamini kitabu chako ambacho ulikuwa umekiteremsha, wa binabiyika alladhi arsalta, na mtume wako ambaye ulikuwa umemtuma. Maneno yameishia hapo, ambayo unatakana yaseme. Sasa ikiwa wewe umeoa vizuri, basi utamke kwa pamoja na mke wako, au wewe utamkishe mke wako, au yeye akutamkishe wewe, na msome dua hiyo, hali ya kuwa kwamba kifa katika sehemu kama hiyo na kufa katika mahala ambapo kwa vizuri. Mmoja akisahau, mwingine afanye nini? Akumbushe mwenzake, kwa sababu inawezekana kufanya tendo la ndoa baadaye mkaghafilika kitu. Sasa kumbushane dua hizo na dua nyinginezo za kulala, sehemu za kujipulizia zile, ili maana yake kwamba mlale hali ya kuwa mko katika hali ya tiba ile mazuri. Wengi wa watu wakilala hawasomi dua, wanalala tu. Ni jambo ambalo sio zuri, kwa sababu inawezekana kama analala asome dua, viumbe vibaya vikawa vinakuja kufanya nini, vinakuja kumtawalia. Inawezekana viumbe vile vikawa ni khabithi sana. Ikiwa ni mwanamke vinakuja vinafanya naye tendo la ndoa, na ikiwa ni mwanamume vinakuja vinafanya tendo la nini, liwati. Ndio wengine usingizini wanaona kwamba wanafanyia mambo hayo na wao ni wanaume, na inarejea mara kwa mara.
Yule ya mambo haya anasema kama mtu unaota mwanamume unafanya tendo, kwani kwa kweli ile mfano kisha viumbe kwa kabili inajigeuza kwa sura ambayo mtu anafahamu. Kama siku kuna watu wawili watakaopigana, ukajiuliza nini huyu mshenzi sana huyu, mshenzi kwa maana mshenzi kwa nini? Mshenzi mimi nitampelekea Mombasa, yaani mimi anafanya kitendo kile, kitendo gani hicho? Kitendo gani hicho? Wataje watu kwa kweli ndio mkawajua. Kitendo gani hicho? Mshenzi sana huyo. Kitendo gani? Yule anafanya hivi, kaja msikitini, nimelala, akaja maboko zako kaza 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 kaza. Ndio lala akaenda wala waka kula kule kalala. Akimbia. Kwa hiyo hizo ni hali ambazo zipo. Kwa hiyo mtu anatakana pengine alete askari, alete ajielekeze kwa Allah, ili akilala alale vizuri, sababu hali kama hizo kweli tukubali, lazima unaweza kushwa ngumi kweli na ikatokezea mambo mengine. Sasa ukilala na Mungu, ukilala na askari, hayo mambo yanakuwa hatokezei. Nimefahamu hayo mambo yanakuwa hatokezei. Sallallahu alaihi wasallam. Someni adhana isha kabisa biidhnillah. Fa in mutta min lailatika, ikiwa kwamba utakufa katika usiku wako huo, fa anta ala fitrati, na wewe uko juu ya fitra. Waj'alhunna akhira ma tatakallamu bih, na afanye yale ya mwisho ambayo utakakuwa wewe unazungumza. Waj'alhunna, na yafanye yale ambayo, yani kwa maana waj'alhunna, na afanye maneno hayo, akhira ma tatakallamu bih, ndio ya mwisho katika yale ambayo utakuwa wewe unazungumza usiku huo. Maana ukifa unakufa katika fitra ya Uislamu, kifa unakufa katika maumbile ya Uislamu. Na ukiongezea kusoma nini kul ya ayyuhal kafirun, basi inakuwa inakutakasa na shirki. Katika miongoni mwa adhkari ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amefahamisha wakati wa kulala, pia kusoma kul ya ayyuhal kafirun. Kwa maana ukisoma adhkari hiyo basi vile vile inakuwa baraatu min ashirki, hiyo sura inakuwa inakutakasa wewe na nini na shirki. Kesho ukasoma maneno hayo, kifo unakufa kifo ambacho kwa kizuri, kwa umelala umekufa, unakufa katika kifo ambacho wewe ni Muislamu umetakasika na shirki na kila aina ya uchafu. Ukielekea kwa Mola wako unaelekea hali ya kuwa ni safi kabisa. Qala, anasema Bara ibn Azib, anasema Bara ibn Azib anasema faradadtuha ala nabii, mimi nikairejea rejea askari hiyo, maanake nikaja kusoma askari hiyo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala nabii, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falamma balaghtu, basi zama nilipofika, Allahumma amantu bikitabika alladhi anzalta, nilipofika Allahumma, ewe Allah, amantu, nimeamini, bikitabika alladhi anzalta, kitabu chako ambacho nilichokuwa yani kitabu chako ambacho nilichokuwa umekiteremsha. Qultu, mimi nikasema, wa rasulika alladhi arsalta, nikasema wa rasulika. Mtume amemfundisha wa nabiyuka, yeye akasema wa rasulika. Qala, Mtume akasema la, sio hivyo, sijakufundisha hivyo. Wa nabiyuka alladhi arsalta, nimekufundisha mimi wa nabiyuka alladhi arsalta. Kwa hiyo akamkosoa, umefahamu? Kwani yeye sio rasul, lakini kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, hatamki kwa utashi wa matamanio yake. Umefahamu? Anachokitamka ni wahi. Kwa hiyo kumfuata Mtume ni jambo ambalo kwa muhimu sana. Umefahamu? Yaani kila kitu inawezekana kwamba wewe umfuate nani? Mfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unaweza kuambiwa askari hii isome mara tatu. Mwingine anasema ukizidisha mara zaidi ya tatu hakuna ubaya. Ikiwa kwamba imekuja idadi yake, shika na ile idadi yake ambayo ilikuwa imekuja. Umeelewa? Kwa sababu ndio ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya, alifundisha. Hivi jamani, tuulizane sisi tuna kitasa chetu, tuna nini?
Na kitasa chetu cha mlango wetu tunatia kitasa, na ufunguo wake una meno matano, ndio utafungua kitasa hichi. Utakapokwenda kwa fundi kwamba hebu niongezee jino la sita hapa, akisha kukatia pale, utafungua? Ufungui, kwa sababu meno ambayo yaliwekewa udhibiti ni matano tu ili ifungue kitasa kile. Umefahamu? Wewe ukija na ufunguo ambao una meno 6, 7, 8, hapatafungua pale. Maana jambo ambalo kuja kiwahi tushika pale pale, sije na lako jingine ukasema maana yake hakuna ubaya kufanya hivyo. Kwa wewe umeleta jambo kwa baya. Naam. Akhrajahu al-Bukhari, hadithi amesimulia al-Imam al-Bukhari, nambari hadithi 247. Walafdhu lahu, na tamko hilo lake yeye al-Imam al-Bukhari. Wa Muslim, na vile vile amesimulia al-Imam Muslim nambari hadithi 2710. Hadithi nambari 152. Wa an Abdullah ibn Umar, kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, amesema qala Rasulullah, amesema mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wasallam, man bata tahira, yule ambaye atakikisha akalala hali ya kuwa tahara, bata fi shi'arihi malakun, kulala katika pambo lake hilo, kulala katika pambo lake hilo, manake fi manake ma shi'arihi, manake pamoja na pambo lake hilo, pambo manake wewe mtu kwa kuudhu, wewe umelala katika hali ya kuwa umejipamba, umejiweka katika hali ya nzuri. Kulala pamoja na pambo lake hilo, malakun, kulala malaika, maana malaika anakuwa yuko pamoja na yeye. Fala yastayqizu sa'atan min al-layl, hanyanyuki mtu huyo wala hamki mtu huyo saa yoyote ile katika usiku, labda ameamka kidogo akaangalia saa akajua saa ngapi, akachungulia upande wa pili, basi illa qala malaku, isipokuwa yule malaika husema Allahumma ighfir li'abdika fulana, ewe Allah msamehe mja wako fulani, fa innahu bata tahira, hakika yeye amelala huyu mtu hali ya kuwa tahara. Mwingine za nikamjia swali hapo sasa, kule usingizini vitu vikakutoka tu vipi? Havimkimbizi malaika kwanza vile? Sasa kauliza hivyo, simefahamu. Ama wakati wewe mwanzo ulilala hali ya kuwa tahara, malaika akimbii, yuko na wewe, umefahamu? Kisha kama vitu kutoka bado unahesabika kwamba umelala tohara, bado uko tohara, kwa sababu ile iko nje ya uwezo wako, ile inakuwa iko nje ya uwezo wako kwamba ukahuduthi lakini uko usingizini. Sababu wapo watu sampuli wanahuduthi lakini wapo usingizini, bali wengine ukija mahala wakafanya wakajisaidia kabisa usingizini, na watu wazima, sio watoto, watu wazima kabisa. Kuna kisa kimoja, kuna mtu anamalizia sije kamsikia shehe gani, lakini mimi kanalizia yeye, sema kwamba watu walikwenda wapi Jamarati, sio? Hamjakisikia kisa hicho? Sasa kwenda Jamarati kupiga shetani. Sasa yule mmoja akamuuliza, hapo unafanya nini? Hapo unapiga shetani. Unapiga shetani. Akamwambia mimi simpigi shetani hapa, kwa sababu shetani ukimpiga atatafuta ugomvi naye. Akamwambia hapa ni sheria, lazima urembee bidii upige shetani. Hapa simpigi. Wacha tu nini kwenye mahema. Mahema maana yake wapi? Mina. Simefahamu. Kwa hiyo akarudi kwenye mahema. Kurudi kwenye mahema ndio wako pale, akalala kulala, akaja yule shetani usingizini. Akamwambia, umefanya jambo vizuri sana, hujanipiga shetani, wewe rafiki yangu mkubwa, hujanipiga mawe mimi. Umefahamu? Hujanipiga mawe, rafiki yangu mzuri. Basi wakazungumza pale, jamaa akataka kwenda kujisaidia, akamwambia hapana, mimi pia na choo changu, wewe jisaidia hapa. Akamwekea choo pale. Akafanya nini? Akajisaidia. Kumbe jamaa akajisaidia kweli. Kuamka hema lote lanuka kinyesi. Hema lote lanuka kinyesi yani. Hamjakisikia kisa hicho? Hamjakisikia bado? Kila kitu cha kweli au sio kweli? Watu wakasema bora singejikojolea, lakini ameenda jinyea mtu mzima kwa makusudi kwenye hema. Hema lote likaa likaliki.
Mzima. Ndio madhara ya kuacha nini? Kuacha mwenendo wa Mtume. Yeye kaambiwa apige shetani kule, akaacha kumpiga shetani. Matokeo yake ndio yakamfika haya yalomfika, akajinyea. Sasa inakuwa ni aibu kubwa hapo. Manake pale kuna watu wengi katika hema zaidi ya 70 huko kwenda juu. Watu wote wanajua kwamba jamaa kajinyea. Allah alaihi wasallam. Naam. Akhrajahu Ibn Hibban, hadithi hiyo amesimulia Ibn Hibban. Nambari hadithi, maana mwingine anaweza kauliza swali kabla kusoma nambari hadithi. Sasa kama huyu vipi yani? Kama amelala alikuwa yuko tohara. Kwanza tunashaka kulala kwake kwa tohara. Huyu alijinyea, tunashaka kulala kwake kwa tohara. Lakini tuchukulie labda ndio amelala amekuwa tohara. Basi kule kujinyea kwake vipi? Bado inahesabika kwamba alilala alikuwa yuko tohara. Mnafahamu? Lakini kwamba mtu ukifikia stage hiyo, maana yake huyo mtu hakulala yuko tohara mpaka kaibiwa akachezewa na shetani usingizini, inakuwa mtihani. Na mwingine anaweza kafika sehemu akaona kwamba kafika sehemu sasa, yaani kaamka kenda zake chooni, akisha kaa anakojoa chooni, yuko chooni, yeye anaona kwamba yuko wapi? Chooni, kumbe mmoja analimwaga kitandani. Unaelewa? Ni hali ambayo ilikuwa mtihani. Uzuri mtu kwanza pia akajisaidia mapema, kisha ndio alale. Na pia kunakuwa kuna ukosefu fulani katika akili yake kujidhibiti. Kuna watu wengine wakilala wamelala, hata waamshe vipi hawaamki kiwepesi wepesi. Anaweza akachukuliwa hivi derodera, jamani jamani, akakuta unakuta basi akisha akaachiliwa, ndo kwanza anafanya anamung'unya mdomo tu, unafikiria kama kalishwa kitu hivi, unafikiria kama kalishwa kitu. Nimefahamu? Wapo watu sampuli hiyo, maana kulala kwao ni kuzito sana. Mtu anakuja anafungua anaiba vitu ndani ya nyumba, ni bado hajaamka. Maana ni usingizi kubwa sana na ni usingizi mzito sana. Sasa ni jambo ambalo mtu anatakana ajidhibiti, na hususan ikiwa mwanamume. Mwanamume silale kupitiliza hivyo, yaani kwamba usingizi tena kwa huamki, hata uamshe vipi. Mapahala kweli mtu anawezekana kwa pengine usingizi umechelewa kulala kitu hivi, lakini kwamba uamshwe kisha usiamke ni hatari. Kama mimi nakufahamu, sikupi binti yako, kama na mtoto wa kike sikupi binti yako, sababu anaweza kaja kuibiwa ile binti na wewe umelala, huna habari kabisa. Baadaye ukifika asubuhi unapiga simu, kakimbia kafika huko huko, hayupo, basi ulale naye wewe, basi sijataka kukimbilia wapi? Watu wamekuja wakavunja wakaiba kila kitu, wakamchukua na binti, wewe bado hata hujaamka. Usingizi wa sampuli gani? Sallallahu alaihi wasallam. Naam, akhrajahu Ibn Hibban, hadithi amesimulia Ibn Hibban nambari ya hadithi 1051, wal-Mundhiri, na vile vile hadithi amesimulia Imam al-Mundhiri nambari ya hadithi 567, wa Ibn Mubarak, na vile vile Ibn Mubarak Abdullah ibn Mubarak fi Zuhdi, katika Abu Zuhdi nambari ya hadithi 1244, wa ghayruhum, na wengine. Wasahahu al-Albani, na hadithi amesahihisha Sheikh al-Albani fi Sahihi Targhib, katika kitabu Sahihi Targhib nambari ya hadithi 597, Shuaib al-Arnaut na Shuaib al-Arnaut fi takhrij Sahihi Ibn Hibban, katika kitabu takhrij Sahihi Ibn Hibban nambari ya hadithi 1051. Kwa leo tukieni hapo, tukija biidhnillahi tabaraka wa taala tutakuja kuingia katika mlango unasema babu alwudhui min qiblati rajuli ra'sahu min almustahabbat. Mlango umezungumzia udhu kutokana na kubusu mwanamume kumbusu mke wake ni katika mambo ambayo imekupendezeshwa, si katika mambo ya wajibu, ni katika mambo ambayo imekupendezeshwa, kwa sababu mtunzi wa kitabu amesema si katika mambo ya wajibu. Kwa mbele yake ameweka mlango umezungumzia alqiblatu la tanqudhu alwudhu'a, yaani kwamba ni katika mambo yenye kupendezesha kwamba ukibusu wewe kumbusu mke wako basi mpaka nini udhu, si lazima wala sio kwamba labda yaani lazima, udhu wako bado upo, lakini katika mambo ambayo ni kupendezesha. Sababu mara nyingi mtu akibusu habusu tu hivi hivi bure bure, na mambo mengine yanakuwa yapo anakuja zake juu haraka sana. Yepi katika darasa itakayokuja inshallah.